Ni darweshi mpenzi wa Mtume Muhammad. Msistuke mkadhani labda haeleweki, anaeleweka. Darweshi wa Mtume Muhammad. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa maneno yako na mzee wetu Balozi Seif Iddi, makamu wa pili mstaafu, naye atoe salamu, atupe salamu za wenzetu wa Zanzibar. Jana nilikuwa Zanzibar, nilishiriki katika dua ile ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, la in shakartum la azidannakum, pamoja na rais wa Zanzibar. Na leo niko hapa na Mheshimiwa Balozi Seif Iddi yuko hapa. Mheshimiwa, pamoja ya kuwa mstaafu, basi uje utoe salamu angalau za wenzetu wa Zanzibar kwa dakika 2-3. Najua nyinyi wanasiasa mnasema sana, lakini leo uwanja huu ni uwanja wa mashehe. Wewe utasema kidogo ili uachie mashehe. Wewe mzee wangu ananipenda, nampenda sana na ninamweza. Hata nikimwambia leo twende tukalale nyumbani anakwenda. Na vijana wa usalama watatulia. Mzee, karibu sana.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Zubeir, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo hapa wa Kiislamu, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo hapa wa madhehebu mengine mbalimbali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa namwambia pale Mheshimiwa Waziri Mkuu, umenichongea wewe, ndio bosi wetu hapa, au ndio bosi wangu. Wewe ulikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nilikuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Zanzibar ambayo imo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo wewe ungetosha tu, badala ya kusema kuna vingunge na kadhalika. Lakini namshukuru sana Sheikh Alhadi na mimi kwa kunikaribisha kuja kuhudhuria kwenye shughuli hii adhimu kubwa na muhimu kwa sisi Waislamu na wasio Waislamu pia, maana ndio maana hata wale ambao sio Waislamu wapo hapa leo. Mwaka jana nilikuwa kwenye kiriri hiki hiki, mwaka jana nilikuwa mgeni rasmi wa shughuli hii kama hii, na katika salamu zangu, katika hotuba yangu nikasema au nikaaga nikasema, jamani, shughuli hii kwangu mimi itakuwa ya mwisho kama mgeni rasmi, kwa sababu nimeamua kustaafu. Sisi wanasiasa huwa tuna vipindi pindi, sisi viongozi wa kitaifa kipindi cha miaka 10. 2020 nilitimiza miaka 10 katika nafasi ya wa makamu wa rais wa pili wa Zanzibar. Nikasema mara hii nitakuja kama mstaafu. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Alhadi kwa kunishirikisha na mimi katika shughuli hii kama ulivyokuwa unanishirikisha kwenye shughuli za nyuma ambapo mimi nilikuwa mgeni rasmi. Lakini niseme vile vile kwamba dua, kama alivyosema mzee wangu Mzee Pinda, jambo muhimu sana katika maisha yetu. Na ndio maana kila linapokutokea jambo unaambiwa omba dua, muombe Mwenyezi Mungu akupe shufaa, akupe wepesi na kadhalika. Hii yote kwa sababu dua siku zote ni jambo kubwa sana kwetu.
Mwezi Oktoba tulifanya uchaguzi Tanzania, na katika chaguzi zetu za kila baada ya miaka 5, pamoja na kwamba tunafanya uchaguzi huu Tanzania nzima, lakini mashikio ya ndani na nje ya nchi yetu huelekezwa Zanzibar kutatokea nini mara hii. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atuendelezee amani yetu wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Madhehebu mbalimbali yakaomba dua, Waislamu wakaomba dua misikitini, Waislamu wakaomba dua kwenye mihadhara mbalimbali. Kamati ya amani ya Zanzibar ambayo mimi ndio nilikuwa mlezi pia, tukaomba dua siku chache kabla ya uchaguzi. Mwenyezi Mungu ametuvusha salama mpaka leo hii Zanzibar iko salama, Zanzibar ina amani. Na juzi juzi tu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuzingatia katiba ya Zanzibar 1984, alimteua Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Hii imetuletea faraja zaidi kwamba sasa Zanzibar iko salama na inshallah tutaendelea kuwa salama. Na ndio maana kama alivyosema Sheikh, Mwenyezi Mungu anasema niombe nikupe, lakini nikishakupa unishukuru. Na ndio maana jana tukafanya dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yale tuliyomuomba ametukubalia, kwamba Zanzibar iko salama. Na ndio maana tukaomba dua jana ili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukubalia dua yetu ya kumuomba uchaguzi huu upite salama, nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu, watu waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida. Kwa hivyo Mheshimiwa Alhadi, nakushukuru na wewe kwa kuja kushirikiana nasi kule Zanzibar, na naamini kabisa utaendelea kuja Zanzibar tukiwa na dua kama zile. Najua umekuja mara nyingi, hata tunapofanya ile shughuli ya kumwenzi, ya kumkumbuka mzee wetu Abeid Amani Karume, unakuja, tunakuwa pamoja na wewe katika dua ile. Kwa hivyo tunakushukuru sana na tunaomba uendelee na utaratibu wako. Ndugu Waislamu, sitaki mimi mwanasiasa, maana bwana Sheikh Alhadi amesema nyinyi wanasiasa mkishapewa microphone basi tena, na mimi sitaki kubughudhi heshima hii niliyopewa. Nataka nienzi ili mara nyingine asiogope kunipa maiki tena kuwasalimia Waislamu wenzangu. Shughuli hii ni kubwa na inatukumbusha kuzifata sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi zote hapa zinazosomwa hapa zinamsifu Mtume Muhammad pamoja na sifa zake, matendo yake mema aliyofanya. Sisi wafuasi wake tunatakiwa tuyafuate. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie, atupe kila namna tuweze kufata yale yote ambayo Mwenyezi Mungu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyafanya, na sisi tuweze kuyafanya kufata zile taratibu zake. Sheikh Alhadi, nakushukuru sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Mheshimiwa Balozi Seif Iddi, makamu wa pili mstaafu wa serikali ya Zanzibar, kwa salamu fupi.